Unajua ile? Sometimes me I feel happy when I see you, my boy, me girl, you know? Yani street zima wanajua mimi Mnyamwezi fulani na bring ichon mingi zombie
Una akili timamu?
mzima wa afya.
Mbona piga kelele?
Kelele zipi?
Nenda kwenye point.
Kuwa mkali hivyo dada, nakupenda. In short, I love you so much.
Hivyo una kichaa au una akili timamu kweli?
Wacha. Mi mzima dada wa sauti tamu wewe.
Nakuuliza una akili timamu? Una akili timamu?
Mzima wa afya.
Mbona kaa kichaa?
Kichaa kwa nini? Mimi Mnyamwezi. Mi ukiniona like a girl,
Nenda kwenye point.
I love you so much. In short, mwah.
Hivi mimi naweza nikaa na kichaa kama wewe?
Kichaa, I'm crazy DJ.
Naomba nisikilize kaka.
Nakusikiza.
Mimi nimeolewa. Kama ni
Mke wa mtu nini? Mwenyewe mtu wa mtu. Mwenyewe mtu wa mtu. Mke wa mtu ndo kitu gani? Wewe.
Huyu nani?
Wewe nani wanauliza kama hivyo?
Mke wangu huyu nani?
napita tu hapa amenisimamisha.
Mambo vipi mbona sielewi? Mtu mbadi eh.
Ah, oya, sikiza nikwambie kijana. Kwa hiyo wewe unajifanya wewe unatembea na kiza watu au sio?
Sasa mke wa mtu vipi mbona?
Huyu ni mke wa mtu, wewe unatembea na kiza watu. Na dawa ya kiza watu ni mafuta tu. Wewe mke wangu kuna mafuta hapa.
Hamna bro. Ah brother sikia.
Hapo nyumbani.
Yako nyumbani? Basi twende nyumbani.
Sikia bro. Yaani sikiza brother.
Wewe hebu wewe.
Brother, nisikize bro.
Nisikize nikwambie, hakuna cha nisikilize. Kwanza inabidi upake mafuta wewe.
Nisikize brother. Brother sikize.
Watu kama nyinyi mna mapepo, inabidi upake mafuta.
Mimi nisikize brother.
Twende nyumbani ukapake mafuta.
Kaka, usikatae na mwenzako alikuwa mbishi kama wewe lakini sasa
Tusikilizane basi.
Ndio.
hivi ameokoka.
Ah, wewe dada unalomba, nisikize.
Si unaona Juma?
Hapana brother, nisikize.
Unamkumbuka Juma? Juma sasa hivi yuko vizuri kabisa.
Eh.
Ndio.
Ah, brother, brother nisikilize mimi.
Nitakufanya kama Juma.
Ah, brother usikie, usinifanye kama Juma brother, nisikilize.
Nitakufanya kama Juma. Kumbe unijue. Oya we, oya. Sikia nikwambie, huyu ni mke wa mtu.
Brother sikize, mi dalali tu bro.
Na nyinyi sikia nikwambie, basi mimi nakudalalia.
Mi dalali.
Mimi nakudalalia.
Brother wewe shida yako nini? Wewe mbona kama kuna kitu unakitaka kutoka kwenye mwili wangu?
Wewe inabidi upakwe mafuta wewe.
Sasa unipakaje vipi mafuta brother?
Lazima tukupitishie mafuta kidogo wewe akili yako ikae sawa.
Brother. Dada basi ongea naye huyu mume wako.
Kaka kapake hayo mafuta haina shida kuwa na amani.
Ni mafuta nipake vipi mimi mtoto wa kiume wewe?
Ndio, twende. Hebu nisikize nikwambie, wewe unajua mafuta gani?
Mafuta yapi wewe brother, mbona hivyo?
Mafuta ya upako. Wewe utakuwa na mapepo, inabidi ukapepewe.
Sasa mimi nakuamini vipi brother?
Hebu twende nyumbani ukapake mafuta huko.
Brother mbona unakuwa hivyo wewe?
Twende ukapake mafuta.
Mbona nipake vipi mafuta Montosa, mafuta gani bro?
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stop.